ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Na Abdullah ibn Salam alikuwa ni katika maulama wa Kiyahudi, na Mayahudi wamjua vizuri kwamba ni mtu bora kwao. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam na ashaona zile alama zake kwenye vitabu vyao, akamwambia ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innal yahuda qaumun buhtun, Mayahudi ni watu wa kuzulia uongo hapo kwa hapo, watu waongo sana, waweza kuzua uongo moja kwa moja. Mimi nawajua jamaa zangu, kwa hiyo usiwaambie kama mimi nimeslimu. We waite kwanza, alhadith fi Sahih al-Bukhari, waite uwaulize kuhusu mimi, uwasikize watakuambia nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Salam, wajifiche. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita Mayahudi wakaja, akawa nasuia, akamwambia ittaqullah innakum lata'lamuna anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqan, nyinyi mwajua kwamba mimi ni mtume wa Allah wa kweli, mwajua hilo nyinyi Mayahudi mwajua. Wakasema hatujui. Akawaregelea tena, ittaqullah, mcheni Mola wenu, nyinyi mwajua kwamba mimi ni mtume wa Allah wa kweli. Wakaambia hatujui. Mwisho akawaambia ayu rajulin fikum Abdullah ibn Salam, hebu niambieni huwa Abdullah ibn Salam kwenu ni mtu gani? Kaambia Abdullah ibn Salam sayyiduna wa ibn sayyidina wa a'lamuna wa ibn a'lamina, kwenye baadhi ya riwayat wa khairuna wa ibn khairina. Abdullah ibn Salam bwana sisi kwetu ni bwana mtukufu na ni mtoto wa mtukufu wetu na ni mwanachuoni wetu na mtoto wa mwanachuoni wetu na ni bora kwetu na ni mtoto wa mtu ambaye ni bora kwetu. Kona yeye mwenyewe ni bora na ana nasaba bora. Akamwambia Abdullah ibn Salam toka. Akatoka Abdullah ibn Salam akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Akasema hadha sharruna wa ibn sharrina, huu ni muovu wetu, hakuna muovu katika Mayahudi kama huyu, na ni mtoto wa muovu wetu. Mtume Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume haya ndo alikuwa anajua atafanya hapa kwa hapa, yani qaumun buht, ajua kwamba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ungewaambia kabla kuniona yabhatuni, watanizulia uongo na kunisingizia maneno ya uongo. Kwa hiyo Mayahudi ni tabia zao, ni waongo, wanaweza kuzua uongo hapo kwa hapo, wala hawana haya.